Leo tunaanza somo rasmi la kuhusu kuwasha taa kwenye maisha yetu, kwa maana kwamba kuna vitu vimekuwa haviendi, labda havina utulivu, au tunafanya mambo mengi yanatushindwa kutoa majibu sahihi. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi na akili nyingi bila jawabu, na mengine yametupelekea kuwa na maradhi kwa sababu ya stress au mawazo. Tunafikiri mambo mengi yanagongana akilini na mwisho afya zetu zinaingiwa udhaifu. Alafu unashindwa kumjua adui yako ni nani, na wakati mwingine unahisi tu pengine nguvu za giza na kadhalika. Sasa kuna namna ambavyo tutafundishana kidogo kwa muda mchache, takriban lisali moja tu, ili tuweze kuona namna ambavyo kwa nini Mungu alikuwa anazungumza habari ya taa au nuru kwenye maisha ya kila mmoja, na imezungumzwa mara nyingi sana, mara nyingi sana sana sana. Na nimekuwa nafuatilia sana wakati fulani, hata ninaanza hivyo kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 5. Tutaanza hivyo tuangalie. Wewe usiye na mahali pa kuandika, siku nyingine jitahidi uje, kwa sababu kuombewa si majibu zaidi ya neno. Neno ni zaidi zaidi ya maombi. Kwa hiyo ukichukua ukaliandika linakusaidia. Na sisi tumefika hapa kwa sababu ya kunukuu sana maandiko. Kitabu cha Yohana nianze nacho kama mfano au thibitisho wa neno hili, na nitaanzia mstari ule wa 14. Biblia inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyefanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akajibu siku ya Sabato, yes. Akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akajifanya sawasawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuomba Baba alitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Mwisho wa kunukuu kwenye mstari wa 19. Na hapo chini ukienda sasa, sitaki kukupeleka mbali, ndipo unakuta kuna zungumzo habari ya nuru au taa, na imekaza sana habari zake. Lakini ukirudi pia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 utaona pale jinsi ambavyo vitu vingi vilikuwa vinaharibika kwa sababu ya taa zile zilizokosa mafuta, ni wanamwali. Lakini ukija pia kwenye kitabu kile cha ukija kwenye kile kitabu cha Zekaria utaona ndio tulikuwa tunafundisha hata jana usiku, na wengi nafikiri tulielewa. Na kuna vitabu ambavyo pia sikutaka kuvisoma, lakini kwa sababu ya muda wetu ulikuwa ni muda wa gharama. Ukija kwenye Zekaria ile sura ya 4 utaniona kitu fulani hapo, ndipo utakapoelewa. Hili ni agano la kale kabisa. Yesu hajathibitishwa kimwili, lakini kiroho alikuwa anaishi. Ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema, Zekaria sura ya 4, Biblia inasema, Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akanijuza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli, na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hii ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima Zerubabeli? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, na yeye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vilengelenge, pamoja na vilegelege vya neema, na neema ikalie. Mwisho wa kunukuu. Kitabu cha Methali. Nitafanya combination ya haya ninayoyaelekeza kwa sababu nataka nisikuweke sana ili upate huduma husika. Kitabu cha Methali ile sura ya 20 na mstari wake wa 20, niombe unifuate hapo. Biblia inasema, amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazima katika giza. Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini hautabarikiwa. Narudia hapa kwenye 20, anasema hivi, amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Urithi uliopatikana kwa mwanzo kwa haraka, anasema mwisho wake lakini hautabarikiwa. Hiyo ichukue Methali sura ya 20 uifuatilie vizuri. Lakini tukija hapo, kuna kitabu cha Zaburi ya 119. Nataka tupate mrejesho tu na mstari wake mwaminifu sana ambao ninauangalia hapa sasa. Nafikiri ni mstari wa 105. Hii kitu nataka nikufundishe ni kwa sababu najua kuna kitu Mungu amekukusudia. Mstari ule wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Anasema nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Kule nyuma tumeona Yesu anamponya mtu, anamwambia usiwaambie watu wa gizani. Anamfanikisha mtu, anasema usiwaambie watu wa gizani ambao hawana mwanga, hawana nuru, usiwatangazie mafanikio yako, kwa kuwa wewe kuna nuru ndani, wewe kuna dalili za mafanikio. Sasa usiwaambie ninafanikiwa, kwa sababu ile giza na nuru vinavutana, lakini mwisho wa yote nuru itajulikana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza utaona Mungu anaitamkia nuru kuwa nuru na giza kuwa giza. Ni vitu vinaishi, vinakaa kwenye kapu moja, lakini vinatofautiana. Leo ukiona mtu mateso ujue giza limehusika. Ukiona mtu ana magonjwa sugu ujue giza limehusika. Lakini nuru inapokuja, hata kama madaktari walisema hiki hakiwezekani, huwezi kumiliki chochote, huwezi kufanikiwa, huwezi kupona, utaona nuru ikiingia, maisha mapya yanaanzia hapo. Mtu anayeingiwa na nuru, mtu anayeifikiwa na nuru au akaifikia nuru, kuna vitu huwa lazima vibadilike. Unaweza jiuliza kwa nini hapo watu wakifika wanaponywa, watu wakifika wanafanikiwa, lakini kuna nguvu ya nuru. Nuru ni taa, sema amen. Na hiyo taa ni nyota ya maisha ya mtu.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza wakaona nuru ni jua, nuru ni nuru, lakini hawajui kwamba ni connection ya taa au nyota ambazo zinaishi. Lakini unaona kule kwenye kitabu kile cha Zekaria amejaribu kuongelea kukatokea na mirija saba. Ile mirija yote saba ikawa inakielekea kile kibakuli ambacho kile kibakuli kilikuwa kina dhahabu. Kile kibakuli kilikuwa kimebeba dhahabu. Ni maisha ya mtu ambaye ameandikiwa utajiri hajawahi kuona. Lakini njia za kumfanikisha ziko njia kadhaa zinatamkika. Lakini mtu huyu unaweza kukuta ni maskini wa kutupa, anafanya kazi kwa mtu, halipwi mshahara kwa wakati, labda amekuwa mlinzi, anafanya kazi ya ulinzi, halipwi kwa wakati, amekuwa houseboy sehemu, halipwi kwa wakati. Lakini si kwamba hana nyota. Nyota huwa iko ndani, lakini nyota haina utambuzi. Haina utambuzi. Ndio maana leo hii ukiangalia maisha yote duniani yanaendeshwa na umeme. Mgonjwa hawezi kufanyiwa operation kama umeme umezimika. Inagusa mwili. Kuna kitu kimeumbwa kuwa kwenye maisha ya mwanadamu lazima king'ae tu. Huku anasema kwamba anayemdhihaki mama yake na baba yake, maana yake taa yake itazima. Huyu atatembea haoni kabisa. Mahali wanapoona biashara wengine ye hataona. Mahali wanapoona fursa wengine ye hataona. Kwa nini? Amedhihaki. Alafu anasema pengine katika kudhihaki ni ile mali ambayo walikuwa wanapigania, kwamba pengine mzazi huyu mimi sikufanikiwa lakini anipe changu. Anapewa mapema kama yule mwana mpotevu, alafu anaondoka akiwa hana mafanikio. Anafika mbele na ile mali inaisha. Ndo anasema kuhusu huyu methali, anasema hata mali inayopatikana kwa pupa na yenyewe haina mwendo. Sema amina, haina nuru. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimezungumzwa hapa, lakini ukijaribu kuangalia ile taa imezungumzwa. Chukua mfano hata wa magari yanayotembea barabarani. Gari la aina yoyote likikosa taa usiku lazima lisimame likeshe hapo mpaka kupambazuke. Kwa nini? Kwa sababu haliwezi kuona barabara. Anaweza kuwa anaifahamu kwamba hii itanitoa Dar es Salaam mpaka Morogoro, akilini anaifahamu, lakini hawezi kwenda kama taa hazijawaka. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo kwenye biashara zako, unatamani ufanye biashara ya kuuza kitu fulani, uuze nguo, uuze nafaka, uuze hiki, lakini unaifahamu biashara, unaifahamu Morogoro, lakini taa imezimika. Unaitamani ndoa, lakini taa imezimika. Unatamani mahusiano, lakini taa imezimika. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 24, Mungu anamwambia Musa, waagize wana wa Israeli wakuletee mafuta safi ya zeituni, alafu kisha tumpake huyu Haruni nje ya pazia ili kusudi taa yake iwake daima. Yani aanze kuwa na mafanikio yule Haruni. Yani Mungu mwenyewe anaihusisha habari ya mafuta, yani yahusike kwenye uso wa Haruni, ili akielekea namna hii aone mwisho wake. Akiplani jambo lionekane kwamba linafanyika. Akianza kuwaza kuhusu kazi fulani, akienda afanikiwe. Lakini kwenye Zaburi anasema taa, taa, Zaburi ya 119 anasema taa ni nuru ya nini? Ya miguu. Maana yake huwezi kwenda kwenye kazi kama taa yako imezimika. Mfano mwepesi nimekupa ni haya magari. Gari ina injini, ina betri, ina umeme, ina kila kitu, ina oili, inawekewa na maji, alafu inawekewa na diesel au petroli kwa ajili ya safari ndefu, na vyote vimekamilika. Na sheri anaingiza, anaweka mafuta mengi yanayomfikisha pengine ni Mbeya au Iringa au wapi, yanaweza kumfikisha kokote mafuta. Lakini anapoianza safari, taa ikizimika, mafuta yamo, lakini gari haiendi. Na yule mtu mwenye akili zake nyingi aliyepanga safari na kununua mafuta, huyu mwenye akili aliyeninunua na gari au amelikodi, ana uwezo mkubwa, lakini kitendo cha taa kutoona au kuzimika, hawezi kuendelea na safari. Watu wengi wamekwamishwa hivi hivi kwenye maisha. Hii nakueleza ni mfano tu wa kimwili, lakini ndio hivyo kiroho. Unaweza kuwa ulitamani kuingia kwenye mahusiano muda mrefu, lakini taa imezimika. Ulitamani kufanya biashara, ulitamani watoto wako waende mbali au wakusaidie, lakini taa imezimika. Bwana asifiwe sana. Taa imezimika. Sasa ndo unajaribu kuona hata yeye huyu Zaburi alikuwa anajaribu kuongea kwenye uzoefu wake.
Anaongea kwenye uzoefu tena, nilipenda sana. Anasema manake neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu, njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Manake unajua hawezi kwenda popote kama hana nguvu itakayommulikia mbele. Hawezi kufika popote. Ndio unakuta watu wanaishi hivyo, anasema mimi nimerogwa, mimi maisha yangu ni mabaya, mimi sijui nimekwenda, imerudi. Shida nyingi zinajitokeza. Lakini ukisoma pia kitabu cha Mathayo utaona wanawali wale walikuwa wameitwa, walikuwa 10 kwenye idadi yao, na hawa wote walikuwa hawajaposwa, alafu akatokea mtu mmoja anayetaka kuwaoa wote 10 na ni mfalme. Yesu ndo anasema hizi habari. Yesu akamwambia huu nao ni mfano ambao tunaufananisha na ufalme wa Mungu, yani kule mbinguni. Anasema ratiba hii ninayowaeleza nawapa mfano wa kule mbinguni, kwamba kulikuwa kuna mabinti 10, wote walivaa sare, wote walivaa shera, wote walioga vizuri, wakajipamba kwa mavazi mazuri, wakiwa idadi yao ni 10. Lakini bwana harusi sheria yake akasema nitakuja usiku. Hebu nisikilize vizuri. Wameoga, wameshaini vizuri na shera, wamepambwa, saluni zote wametoka, wako vizuri na wote wamefanana, wana sura nzuri, wana maumbo mazuri. Bwana asifiwe sana. Alafu bwana harusi muda aliyopanga akasema siji mchana huu wala siji jioni, mimi nitakuja usiku. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema baada ya muda waliruhusiwa kwenda kumpokea. Pale walipofika waliambiwa chukueni na taa, chukueni na taa. Haya mafuta peke yake uliong'alisha mwili hayatoshi, chukueni na taa. Huu urembo peke yake hautoshi, chukua na taa. Hii sura peke yake haitoshi, beba na taa. Kwa sababu ratiba ya bwana harusi anataka akutane na watu muda ambao si rafiki. Beba taa. Wakabeba taa zao, kila mmoja, wote mabinti 10 wakachukua taa. Biblia inasema waliokuwa werevu wenye akili walikumbuka wanunue na mafuta waweke kwenye taa. Lakini waliokuwa wapumbavu ambao ilibidi wakazeekee majumbani bila kuolewa, wenyewe walibeba taa wakasahau mafuta. Na huko anamwambia Musa, waagize wana wa Israeli wakuletee mafuta. Nyota ya mtu, process za kuiwasha lazima mafuta. TANESCO ili iwake lazima mafuta kwenye transformer. Lakini kuna dini imewakalilisha watu mafuta hayafai. Ni upevu kabisa, yani ni uchanga kabisa wa kiroho. Kibatari kinahitaji mafuta. Nyota ya mtu ili ing'ae inahitaji mafuta. Hawa mabinti wako 10 wameingia uwanjani kumsubiri bwana harusi. Bwana harusi ghafla kelele zimetokea, anashangiliwa kwa kupokelewa. Na yeye ishu yake anasema ninawaoa wote walioshinda mashindano huko kijijini, hawa wote ndio wake zangu. Nilitoa maagizo kwamba kila mwenye sifa hii nitamuoa, na wameletwa 10 wamekamilika. Sasa muda ulipofika anataka awakague. Ni giza. Wale watano Biblia inasema walikuwa ni werevu, kwa sababu zile taa zao walizitia mafuta. Muda ulipofika wakawasha zile taa, kila mmoja anajimulika, anasema ni mimi hapa, kuanzia juu mpaka chini. Bwana harusi anasema twende hapa. Mwingine naye wa pili akasema ni mimi hapa, niangalie nilivyo, akasema na wewe unafaa, kaa hapa. Mwingine akajimulika naye akasema jamani, na mimi umeniona na maumbile yangu, akasema na wewe tunaenda, kaa hapa. Mwingine wa nne akasema na wewe nimekupenda, twende, unakaa hapa. Mwingine wa tano, alipokuja wa sita akasema jamani, mimi nimesahau mafuta. Mmejua kwa nini watu wanazeekea majumbani? Mmejua kwa nini watu wanaachwa? Hawa hawakuwa na roho ya kukataliwa. Kwa nini? Mashindano ya kijijini walishinda. Walikusanyishwa na vijiji zaidi ya 10 wakashinda. Yesu anasema huu ndio mfano wa mtu wa kule mbinguni na uleta kwenu. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na mambo haya, akayaeleza. Bwana asifiwe sana. Akayaeleza. Utagundua kwamba ili ufike unapotakiwa kuna nguvu lazima iingie nyuma yako ikufikishe unapotaka kwenda, sio akili.
Sio akili. Watu wengi wana akili wameferi maisha, wenye elimu nao wameferi maisha, lakini leo tunahitaji nguvu itakayotufikisha tunapotaka kwenda. Inua mikono, mpe Yesu makofi. Wanawali walikuwa 10, lakini nini kilichotokea? Kwanza walianza kubabaisha, wakawaambia wenzao, jamani, bwana harusi amefika, amekaribia. Ndiyo, sisi ndio tumekumbuka hatuna mafuta, taa zetu tulichukua. Biblia inasema watano wapumbavu, wale wapumbavu watano, hawa wapumbavu watano ndoa zimewaacha mkononi. Pengine walishindwa kuwa wavumilivu kama Magdalena hapa, walijihesabia haki. Utulivu, utulivu ni kitu kizuri sana, itakupa maarifa ya kufanikiwa. Lakini waluwalu na kufungua masikio, taa yako itakosa mafuta. Watu wengi wamefeli. Mimi lazima mtanielewa, kwa sababu haya ni maisha halisi. Mimi siwahubiri habari ya kwenda mbinguni, nawaeleza kitu halisi kitakachowakwamia, kuwakwamisha kwenye ziki. Watu wengi wamekwama hapo kwa sababu hawana utulivu, hawana subira, lakini pia ufahamu unaowakumbusha kwamba tia mafuta kwenye taa. Mimi kila siku napambana na watu wanaosahau sahau. Umeingia hapo umesahau hiki, umeingia hapo umesahau. Mimi ukifanya hivyo namuona yule mwanamwali mpumbavu. Nagombana kila siku, nawaeleza hata mabinti zangu hapa. Huwa nawaambia msiwe wasahaulifu. Unakuja kuitika eti sawa, jambo limeshaharibika, umesahau simu bafuni. Utaikuta vipi hiyo hasara? Roho ya kusahau ni taa inayokosa nini? Mafuta. Itakuacha mahali. Lazima akili yako iwe viral muda wote, akili yako ifanye kazi. Hawa wamejua ni sherehe imeandaliwa pengine miaka miwili. Miaka miwili ana maono ya kuolewa, kuingia kwenye mahusiano, miaka miwili. Siku inafika tu amebeba taa tena, na kuhusu taa wameshauriwa na watu, unaendaje? Gari ina mafuta, injini ni nzima, gearbox ni nzima, tena gari imeoshwa, imeng'arishwa vizuri, pengine ina mziki wa nyimbo za Injili, umeweka redio nzuri, lakini ukisahau tu taa zikazima, maana yake huna pa kwenda. Asa leo watu wengi wanatembea wamesahau mafuta. Ndo anakwambia yule alinizalisha mtoto mmoja kaniacha, huyu naye amenichumbia kaniacha, huyu naye alitoa mpaka na mahali nusu hajarudi tena. Mafuta, mafuta, mafuta. Huyu anasema neno lako ni taa ya miguu yangu, siwezi kukwama. Neno liweke kwenye miguu, utafika unakotaka kwenda. Nimekwambia leo mtu anataka kukata roho, labda anafanyiwa operation, mafuta yakikosa operation haifanyiki, anakufa. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya taa zao kuzima. Leo tukiongelea habari ya kuwasha taa, ujue ni kitu kikubwa sana kuliko mawazo yenu mliokuja nayo hapa. Utazeeka bila mafanikio yoyote, utazeeka, utabaki tu na mastori tu ya miaka, niko hapa Dar es Salaam miaka nenda rudi, mimi ni mwenyeji hii hapa likiwa bado poli, huku ikiwa majaruba, watu wamekuja kujenga magorofa, we huna kitu, una historia eti ni wa siku nyingi, taa imezimika. Unafahamu wenyeji wa zamani wote, hapo alikuwa mzee nani, hapo alikuwa mzee nani, hapo alikuwa mzee nani, hapo alikuwa hivi na hivi, hapo ni mahistoria tu. Unavyoona hapa Jangwani Magomeni yote ilikuwa hivi, unavyokuja mpaka hapa Ubungo ilikuwa poli tu, haina faida, taa imezimika. Kwa sababu kabla hawajaje hawa kukuinulia gorofa pembeni, ilitakiwa taa yako iwe inawaka. Kabla hawajajenga hawa, ungejenga we mwenyeji. Lakini sasa wako kwenye bao tu, wanacheza bao tu mtaani, wanacheza bao tu, mama zao wao, wake zao ndio wao wanaocheza nini, wanaowekaweka magenge pale kukomboa familia.
Yeye anacheza bao tu, taa imezimika. Bwana asifiwe sana. Taa imezimika. Lakini kama taa ingekuwa inawaka, kuna eneo lazima ufike. Ndio maana nahitaji sana utulivu. Mungu akupe neema ya utulivu na ufahamu. Akupe neema ya uvumilivu. Taa yako ikiwa imewaka, kuna vitu vingi utavifikia. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mazuri sana, kuna mambo mazuri sana yako kwenye utulivu, yako kwenye utulivu na uvumilivu. Yako mambo mazuri sana. Kwa sababu unajua kuna taa, huyu anasema kinara. Nini maana ya kinara? Kinara ni mshumaa. Kinara ni mshumaa. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu au kwenye Zekaria utaelewa maana ya kinara. Alafu anakwambia kile kinara ameongelea mabakuli. Sema amina. Walawi wangekueleza nini maana ya mabakuli madhabahuni. Walawi anakueleza bakuli, bakuli lile la shaba ndio lilikuwa na uwezo wa kubeba dhahabu ndani. Leo ingekuwa pengine ni safe inayotunza pesa au inayotunza vitu vya thamani. Bwana asifiwe sana. Lakini huna utulivu. La huyu umelidaka hivi, la yule umelidaka hivi, unakuwa na kero, vitu vingi vinakupita, vitu vingi vinakuharibikia. Utulivu, alafu ukubali kuelekezwa, kubali kufundishwa. Neno la Mungu ni taa ya miguu ya mtu. Ukilielewa vizuri sana. Biblia inasema andiko linaua, neno linauisha. Na yeye anasema neno ndio nuru. Tunaposema neno ndio taa yenyewe. Huwezi kuipata mahali popote. Leo ukiwa unapata muda unakuja unasikiliza neno unaondoka, kama binti yangu Pendo pale anasikiliza neno anaondoka. Nakueleza hata usipomwekea mikono, kuna baraka zake zitagonga pale pale. Maana Methali anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Neno tu. Wewe usiende wala usihangaike kufika, sio unafanyaje. Fuatilia tu, nenda tulia, nenda tulia, nenda tulia. Nakueleza utaishi. Utaishi. Mtu asione unapoteza muda. Mtu asione unapoteza muda. Kuna vitu vingi vitatokea kwenye maisha yako vya thamani na vya baraka. Alafu maisha yako yatabadilika physically. Kwa sababu hiki unachoelezwa kinaingia kwenye masikio, kinakaa moyoni, alafu kinaanza kujenga kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Kinaanza kujenga kitu kingine. Na hivyo ndo utaona maisha yako yanaanza kubadilika, na ninakwambia wewe utakuwa mfano wa kuigwa kwenye ukoo wako. Na hasa ikionekana we kwako taa imewaka, utakuwa mfano kwenye ukoo wako. Nasema nenda ukawe mfano kwenye ukoo wako. Taa yako ikawake uwe mfano kwenye familia. Taa yako ikang'ae iwe mfano kwenye jamii yako. Taa yako ikang'ae iwe mfano kwenye watu wote waliokuzunguka. Sema haleluya. Taa. Sasa tunaposema kuwasha hii taa, tunaamini kwamba tutakapofanya maombi ya kuwasha taa hiyo, lazima kuna vitu vitabadilika kwako. Lazima kuna vitu vitabadilika. Unaona hata humu kanisani kuna wazurulaji wengi sana. Kuna wazurulaji wengi kuliko watalii wa mbuga za wanyama wako makanisani. Na mtu anayezurula, unajua ni mtu anayetafuta ambacho hakijitambui. Yaani ufahamu wake unatafuta kitu bila utaratibu. Anakikosa hapa, anakimbia pale, anakosa pale, anakimbia pale, anakosa. Mwisho kabisa anavaa roho ya utalii wa kiroho. Hafanikiwi. Unamuona yupogo tu, yupogo tu, barikiwe sana. Yupogo tu, yupogo tu. Anaenda hivi, anarudi hivi. Ukiona picha za kila sehemu yupo, picha za kila mikutano yupo, picha za kila wapi yupo, picha za kila makanisa yupo. Mwisho anavyozunguka, wewe utafikiri ana juhudi ya kutafuta nini? Mafanikio. Lakini kumbe ni mtalii wa kiroho. Maana anachokitafuta kuna mahali anakiacha. Anazurura tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kule wanakokimbia, mtu mwingine anakimbilia kutafuta muujiza. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine anakimbilia kutafuta labda mafanikio. Hakimbii kumtafuta Mungu au neno lake ambalo ndio linafanikisha. Anasema neno ni taa ya miguu yangu. Huyo ni Daudi, mwenye ufahamu na uelewa mzito. Anasema kabisa neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kwa nini? Alikuwa amelibeba lile neno. Kama leo anaambiwa hutakufa, utafika mpaka utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Anapoanza kutembea, anatembea anasema sitakufa. Hata ikitokea ajali, lile neno linamuepusha na ile ajali, linamweka mtaa wa pili. Wanakufa wengine, yeye anaendelea. Anasema neno la Mungu ni taa yangu. Watu wanaachwa, wanatelekezwa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wanatelekezwa, lakini neno. Bwana asifiwe sana. Yani anaishi kwa sababu ya neno. Ndio anasema neno la Mungu ni taa yangu, ni taa ya miguu yangu. Na unaona kabisa kwamba Daudi alifanya mambo mengi, ufalme akawa anazidi kuongezewa. Hiyo Israeli aliikata vipande karibu 12, lakini mwisho wa yote mpaka Daudi anaondoka vyote amemilikishwa yeye. Vilivurugwa sana kipindi cha Ibrahimu. Alipewa vile vipande Ibrahimu, na Ibrahimu alikuta vinamilikiwa na watu. Bwana asifiwe sana. Alikuta vinamilikiwa na watu. Ibrahimu akapewa baadhi. Lakini wakati anaendesha operation za kuchimba visima, ndivyo alivyokuwa anawaingiza watu kwenye roho ya maji. Na hapa baadaye ukienda utaona taa inavyokuwa na ushirika na maji. Nitakufundisha baadaye, na utaona neno ambalo linaiunganisha taa na mafuta na maji, alafu linatoa jawabu. Ndio maana nikasema njoo na maji tutayaombea, alafu kuna kitu kitatokea. Sema haleluya. Sema haleluya. Hebu nisomee kitabu hiki cha, au acha nisome mwenyewe. Mimi napenda kusoma mwenyewe. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 8 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni ukamwambie, utakapoziweka taa hizo, taa saba zitatoa nuru hapo mbele ya kinara cha taa. Umesikia? Nena na Haruni ukamwambie, utakapoziweka taa hizo, taa saba zitatoa nuru hapo mbele ya kinara cha taa. Basi Haruni akafanya, akaziweka taa zake ili zitoe nuru hapo mbele ya kinara kama Bwana alivyomwagiza Musa. Na hii ndiyo kazi ya hicho kinara cha taa. Ilikuwa ni kazi ya ufunzi wa dhahabu. Ilikuwa ni kazi ya ufuzi wa dhahabu. Ufuzi wa dhahabu. Tangu tako lake hata maua yake. Kilikuwa ni kazi. Vile vile kama ule mfano Bwana aliyokuwa amemuonyesha Musa, ndivyo alivyokifanya kinara. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase. Kisha uwatakase. Nawe utawafanyia mambo haya. Ilikuwa kuwatakasa, kuwanyunyizia juu ya maji. Umenielewa? Kuwatakasa ili kuwatakasa. Nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi. Nao kisha wazifue nguo zao na kujitakasa. Maji. Hapo anamwambia achukue kile kinara cha taa akakiweke pale, alafu hawa wana wa Israeli wale Walawi, wana wa Walawi wale, I mean wana wa Israeli Walawi wote wachukuliwe kwa hesabu zao wawekwe pale, alafu wote wakanyunyiziwe yale maji ya kutakasa na nguo zao zote zitakaswe, alafu zile taa watatembea zimewaka. Sasa wewe unafikiri watu wangapi wamejinajisi chini ya jua? Kwa sababu hivi tu tulivyo, unaona kuna mtu yuko kwenye roho ya malipizi. Msifikiri hao wote anapokuja ni kwamba yeye ameonewa. Mwingine alienda kuwa mchawi wa ndoa ya mtu. Mwingine alienda akachukia watoto wa watu wengine, akajinajisi. Na mwingine alikuwa anasafirisha sana maneno ya uharibifu baina ya mtu na mtu, wanagombana bila sababu, mpaka wengine amewapelekea maneno wameachana. Ilikuwa ni ndoa ya watoto, lakini leo hii ile ndoa haipo.
Yule mwanaume alichukia au mama alichukia, wale watoto wanaathirika. Lakini aliyepanda hiyo roho ni mtu mmoja, yuko eneo fulani. Sasa wale wanaishi, watoto hawasomi shule nzuri kwa sababu wazazi walitengana kwa sababu ya maneno ya mtu fulani. Sasa yale maneno yamesababisha najisi kwenye ile familia. Huyu baba yuko hivi, hataki kumuona yule mama, na mama yuko hivi, anawaza nitasaidiaje wanangu waende shule au vile na vile, au analelewa sasa hivi na mama mwingine wa kambo, na wananyanyasika, watoto hawana utulivu, hawana amani. Lakini kuna mtu mmoja tu, yeye amekaa sehemu anafikiri maisha atafanikiwa kwa kufarakanisha zile ndoa au mahusiano. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, Biblia inasema. Sasa baadaye mambo yanaanza kumfika. Yanapoanza kumfika ndo anakimbilia kanisani, alafu amesahau kama alijinajisi. Ndio Mungu anamwambia Musa, mweleze Haruni awakusanye wale, kwa sababu wameshajichafua na maneno na taarifa mbalimbali ambazo hazifai kuwa kwenye hekalu la Bwana. Anasema hao waje tuwanyunyizie maji pamoja na nguo zao, alafu ndio tuwashe zile taa wakaanze kuendesha magari ya kifahari. Sasa wewe utaona kila mtu kama amekimbilia kanisani ni salama, mwingine ameharibu, mwingine ameharibu. Alafu huyo aliyeharibu anataka aponywe leo, wiki hii apokee majibu yake. Hajatengeneza na Mungu, hajajitakasa, hajanyunyuziwa maji ya utakaso. Kuna hatua na hatua. Unaweza ukaingia gharama ya miaka 4 kutengenezwa tu, hujapokea chochote, lakini unatengenezwa. Miaka 5 Mungu anaweza akakuweka sehemu tripu zote miaka 6. Mungu anakutengeneza, anaimarisha ufahamu wako, ili akishakuamini kwamba umekamilika, Mungu sasa anaamua kuanza kukuinua. Miaka 6 inakuwa ni heshima kwa miaka 40 iliyobaki mbele yako ya uhai. Familia nzima na watu wengine wanaanza kufurahia mafanikio yako. Ndio maana hutakiwi kwenda pupa. Hutakiwi kwenda pupa. Ni lazima uwe na utulivu. Na unapoamua kumfata Mungu, usimfate kwa sababu ya kitu, kwa sababu Mungu amejaa vitu. Mfate Mungu kwa sababu unataka mabadiliko. Nafsi yako ibadilike, tabia yako ibadilike, na upokee zile baraka zinazomhusu Mungu. Wewe unataka kumfanya Mungu kama hana akili? Yaani wewe uje tu na machozi yako, sura imeharibika huko, alafu ufike tu unafanikiwa. Wengine mmeshika mpaka dawa, mmeenda mmechukua dawa nipendwe zaidi. Kumbe ile dawa aliyekuwa ameinuiziwa wa kwanza alinuiziwa iamue kumkimbiza mtu. Huyu aliyekuja wa pili akakabidhiwa mkoba, hakupata masharti ya yule wa kwanza. Yeye anakuambia hii utapendwa, kumbe hii ilikuwa ni ya kumfukuza mtu. Mkoba si wanakabidhiana, baada ya huyu anafuata huyu, baada ya huyu mwingine anakuwa na ndoto nyingi, anasema nimeoteshwa nianze kufanya hivi, nichimbe mizizi. Kumbe ile roho ilikuwa ya bibi yake, na bibi yake alikufa hana mtoto, na yeye anasema vitu vyangu vimezuiliwa, eti nibebe mkoba. Issue sio mkoba, issue sio mkoba, issue ni lile agano ambalo wewe umezaliwa ndani ya agano lile ndio linazuia usifanikiwe. Sasa unakujaje hapa leo leo livunjwe agano, leo leo usafishwe ukoo mzima, na ujue huwezi kuanza kusafishwa wewe. Roho wa Mungu ataenda mpaka kwa bibi yako aliyekwisha kufa miaka nenda rudi, anaua ule mzimu usiendelee kufuatilia. Na pengine wewe umepata jina la huyo bibi au huyo babu, ndio una jina lake, na tabia zote watu wakikutazama ni kama yeye alivyokuwepo enzi zake. Sasa Roho wa Mungu sio tu kwa kuwekewa mikono wala kwa deliverance moja, anatembea kule, anajua wewe kusudi lako na dhumuni ni jema, unataka ufanikiwe, unataka uwe, lakini Mungu hana haraka na mafanikio. Mungu anarudi kwenye ile cheni iliyosababisha huu uovu unao leo. Wewe hujawahi jua kwa nini roho ya uongo imekung'ang'ania. Ukiona jambo friji lako haligandishi, yaani mpaka ulitapike ndo siku hiyo ushinde, kifua kimetulia. Huwezi jua. Mafundisho na mafundisho. Hujawahi jua roho ya uzinzi kwa nini imekukaba muda wote. Tunajaribu kutaka kubadilika hivi bado imekung'ania. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Ndo anasema hawa watanyunyuziwa maji na nguo zao watakasike. Alafu ndipo sasa watengenezwe na wao waanze kuziona dhahabu kama wale wengine. Bwana asifiwe. Sijui mmenielewa au nimewaudhi? Bwana asifiwe sana. Kwa nini watu wanapokea miujiza? Ni kwa sababu kuna ufunguo unazungumzwa kwenye maisha, password ya mtu inazungumzwa. Tunakuwa na ufunguo, tunamfungulia, maisha yanaendelea. Lakini pia Mungu akichelewa kwako usiogope. Ili mradi tu anazungumzwa kwa usahihi eneo hilo. Ukitulia eneo hilo anapozungumzwa kwa usahihi, ujue siku moja kuna jambo lako litainuka mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Nimewaambia kabisa, ukiwa msaulivu, ukiwa na akili ndogo, unajua, wacha niwaambie, nilikuwa namwambia jana mdogo wangu mmoja, nikawa namueleza kwamba unajua maisha yanakoelekea huko mbele ni pagumu kuliko tunakotoka. Sijui mnanielewa? Ni pagumu sana. Leo wewe unaweza ukafikwa jambo ukakosa mtetezi. Mungu akikupa mamlaka kwenye familia, anataka uwe guide ya watoto wako. Usipowagadi wakaondoka vibaya, na wewe utaondoka vibaya. Kuna vitu sio vya kushabikia sasa hivi, unashabikia hiki, unashabikia hiki. Nikamwambia bwana mdogo, tunahitaji ufahamu. Maisha yanakoenda ni maisha magumu kuliko tunakotoka. Na sasa hivi lazima muwe na akili nyingi. Lazima muwe na ufahamu. Unakaa na mtu hana ufahamu, bora liende. Hana ufahamu. Hata kama ni mume, ni mke, unaona kabisa ufahamu wake hauoperate vizuri. Msaidie unapoweza kumsaidia. Kama haelewi kwenye kusaidika, wewe songa mbele, atakutana na maisha ikiwa we hauko naye. Kwa sababu Mungu yuko kazini. Lazima tuwe na ufahamu. Usifanye vitu holela sasa hivi. Usitumie muda mwingi kuupoteza kwa vitu visivyo na faida. Wewe umefanya nini? Dunia hii unatakiwa ukabiliane nayo kwa kipi? Huna biashara, huna duka, huna ajira, huna mahali pa kukuletea zaka ya kupeleka mbele za Mungu ikuongeze maarifa, huna mlango. Alafu upo tu na umelizika tu. Ila ukiitwa kwenda kununua kombe sehemu unakimbia kununua na unalioga siku 7. Ndio akili uliobakiza ya kishirikina tu. Akili ya dua kwenda mbele za Mungu hata kuacha usingizi masaa 2, upige magoti useme na Mungu aliyekuumba saa 7 mpaka saa 8. Huwezi. Wewe unapenda tu usikie mhubiri sehemu akakuombee. Hivi unafikiri kuna maombi ambayo wewe unaweza ukaombewa ikiwa wewe nafsi yako haijakaa vizuri na Mungu? Hivi mnafikiri maombi yanauzwa? Mnafikiri maombi ni ubabaishaji kama mnavyofikiri kwenye akili zenu? Mimi nawaeleza kwa sababu ni mtume, lazima niwaeleze. Sio mchungaji nikae na wabembeleza. Nawaeleza ili kusudi akili zenu zibadilike. Mfano, una miaka 2 hujawahi toa fungu la 10, hujawahi toa zaka. Unataka Mungu akubariki kupitia mlango gani? Jumapili tunaita haya watu wanaotaka kumtolea zaka Mungu kwenye kipato chako cha wiki. Najua umepewa ofa ya chips mayai, umepewa ofa ya soda, umepewa ofa ya hivi pesa fulani taslimu umechukua nazo na umekula kula zote. Unasahau kama huyu aliyekupa pumzi ndo aliyemsababisha yule akuletee pesa. Sasa Mungu huwa ndio mfanyabiashara wa kwanza duniani. Ndio maana kwenye 100,000 yako yeye anatakaga 10,000 tu. Kwenye 10,000 huwa anataka 1,000 tu. Kwenye 500 Mungu huwa anataka shilingi 50 tu, ili wewe shilingi 450 ukabiliane na zenyewe utoi. Mimi nakwambia utaibuka na makaswende na maukimwi na kila kitu, na utakufa, na wachungaji watakuja, sijui mashehe watasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, na jina lake libarikiwe. Harakati gani wewe unazo kwenye mfumo wa maisha leo? Harakati gani unazo? Huna harakati duniani. Huna mjomba anayekuita kwenye shirika lake angalau mtoto wa dada yangu aje akae hapa, awe hata anapokea wageni. Hamna. Wako ndugu zako wana uwezo, wako watoto wako wana uwezo. Hakuna aliyekukaribisha sehemu muhimu. Sasa hii wakiolewa wanaenda kuishi mawazo ya waume zao. Kama ni wa kike, mume anamwambia nimesikia mama yako ni mchawi, hebu zuia kidogo, huu ujauzito usiende kule, hao watoto usiende, nimesikia hivi na hivi. Mtoto anaanza kukuona na we mzazi uliyemzaa ni mchawi.
Unakuja tu unakimbia kwa nabii, watoto wangu hawanisaidii, mimi sipati msaada, mimi si. Wewe jiulize kwanza umeferi wapi? Kitabu cha Ufunuo anasema tazama ni wapi ulipoanguka, urudi pale utengeneze. Wewe unakimbia mbele tu. Anasema tazama ni wapi ulipoanguka, ulipojikwaa, urudi tena pale ukatengeneze. Kama ni jiwe ulijigonga pale, limetoa kucha, linatoa damu, urudi pale uliangalie lile jiwe, uliondoe asije akajikwaa mwingine. Ndio maana utengeneze, ili unapoondoka angalau uwe na sawabu ya kumhurumia mwingine usiyemjua, kwamba jiwe hili lisije likamuumiza. Ndio utaona wakati unaenda Mungu anazidi kuponya hicho kidonda, na baada ya hicho kidonda unapokea baraka za kifedha. Sema haleluya. Issue sio hivi unavyowaza. Biblia inasema njia zangu sio njia zenu, ziko mbali kama vile mbingu na ardhi. Ndiyo mawazo ya Mungu yalivyo. Wewe unaweza ukakalili tu unakimbia upate mume. Mume anapatikana kanisani. Mume anapatikana kanisani? Achana zile lugha za kihuni. Mume hapatikani kanisani. Mume yuko kwenye maono yako, unatembea naye kila siku. Lakini kwa nini amegoma kuingia hapo? Mume hayuko kanisani, wala mke hayuko kanisani. Mke ni maono. Unamtafuta wapi? Ni wa aina gani? Kwa sababu mimi siwezi kwenda kanisani nikitafuta mume. Siwezi kwenda kanisani nikitafuta pesa. Kanisani nalifuata neno la Mungu ambalo najua limejaa fedha, limejaa mke na mume. Hilo nikilipata ndio litamleta mume. Kwa nini watu wanafikiri kwamba biashara ya madhabahu ni maombi? Watu wanafikiri biashara ya madhabahu ni maombi. Biashara ya madhabahu sio maombi. Biashara ya madhabahu ni neno, kuwakaa watu kwa wingi. Wakisikia muda wa toba wanamwagika mbele, wanamweka toba. Wakisikia habari ya neno wanalishika neno. Wanasema neno lililosomwa linasema kwamba litanivua, litaninyunyiza, litanitakasa, na mimi kuanzia sasa hayo maji yatanitakasa, na hilo neno litaishi ndani yangu, na baada ya hapo nitaanza kuziona dhahabu. Unatembea na lile neno. Kwani migodi imeisha hapa nchini? Si ni neno tu. Maono yako ni nini? Umedhamiria nini? Usikubali kuwa kula kulala tu. Usikubali. Alafu vile vile mimi najua unaweza ukawa unapambana vizuri, lakini kwa nini hauna majibu yanayofanana na kupambana kwako? Sasa hivi tafuteni mioyo ya watu, mpendeze moyo wako, muonyeshe kipi anapenda fanya, kipi hapendi achana nacho. Huko lazima, yani lazima vitu vieleweke, sio tukae kiuni namna hii. Yaani mama mzima una familia alafu unaishi kama binti msimbe ambaye hajapata mwenzie. Sijui unanielewa? Sijui mnanielewa ninachosema? Yaani wewe unamilikiwa lakini maisha yako kama msimbe tu. Inakuwa sawa sana. Lazima ijulikane kuna kichwa kiko hapo. Na nyinyi mabinti tafuteni fursa kuigawa mioyo yenu kwa wahusika. Itunze. Sema amen. Mimi nimeanzia kwenye maisha magumu na huyu mama, tumepita pengi sana, na mtu asikupande kichwani kama sisi Wasukuma hatupandagi kichwani kabisa. Yaani hata angeshuka mzuri kama malaika, tunaachana akianza ujinga. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini maana yangu ni nini? Nataka ujue kwamba hata vikichelewa, heshimu taa yako iwake, vitakuja kwa wakati. Roho Mtakatifu alikuwa anamtumia na akawa anaeleza, kwa sababu sisi injili yetu tumezoea kufundisha maisha yetu halisi. Nikikwambia mimi utabarikiwa, ujue pia huwa nawabariki watu. Hawezi kuja mtu akakwambia nenda ukabarikiwa wakati yeye hana maisha. Kila mtu anatoa alichonacho. Bwana asifiwe sana. Lakini ni amani. Nataka niseme hivi, hali ulionayo leo hautakuwa nayo kesho. Pointi yangu ni hiyo.
Na umaskini unaoona unakuzunguka leo sio umaskini wako wa kesho. Huu unakupa tafsiri kwamba kesho wewe utakuwa ni mmiliki wa vitu vya thamani. Unaona leo umekimbiwa, huna thamani, umeachwa kwa kutelekezwa na kwa aibu. Nakwambia utatafutwa kwa heshima. Utaingia mahali ambapo wao hawakudhania. Ili mradi utulie na huyu Mungu, upokee neno lake. Sema haleluya. Na ukubali kuwashiwa taa mchana wa leo. Sema haleluya. Somo la taa litakwenda takribani kama wiki ngapi? Litakwenda kama wiki ngapi? Wiki tatu. Sema amen. Yeah, litakwenda kama wiki tatu, na ili somo litakwenda wiki ngapi? Wiki tatu. Mungu akikupa neema wewe unayenisikiliza sasa hivi kalia kiti, ukaja ibada zote za wiki tatu. Tumepiga hesabu kwenye zile taa zinawashwa mara 12 ndio unazipata zile mara 14 ndio unazipata zile mirija 7, alafu unainua vinara 7. Na kueleza hata kama wangekuja wachawi dunia nzima kuzuia usifanikiwe, ninakueleza wataona unafanikiwa kuliko akili zao. Labda tu mwenyewe ujikate upepo, kwa sababu ni issue ya dozi. Kwenye kuwasha taa ni issue ya dozi. Na nikasema siku ya mwisho itakuwa ni sherehe ambayo tutakula na kunywa tukiinua mishumaa juu. Ili somo ndio litakalo kulisha mbuzi hapa kanisani, ndio litakalo kupa pilau, na itakuwa ni Jumapili moja nzito. Sema amen. Yaani hiyo siku tutavaa mavazi meupe ambayo yatakuwa ni ya nuru. Yaani katafute shati na suruali hata ya mtumba iwe nyeupe, uivae hiyo siku ili ile taa iwake daima. Sema haleluya. Nisomee ile kitabu kile cha nini? Au basi. Au basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tu dada, utulivu, ukionyeshwa upendo pendeka. Umenielewa? Wa mama, Mama Veda, ukionyeshwa upendo pendeka. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niseme Mungu anaenda kuwainua watu kwenye hii madhabahu, anaenda kuwaheshimisha to the maximum. Kabisa Mungu anaenda kuwainua hata hawa vijana walioko kwenye mziki. Na ndio shida ya kutangulia. Yaani utajenga nyumba inaonekana nzuri, lakini kuna atakayetoka nyuma lamani yake. Yaani watu hawataiangalia tena ya kwako, wataangalia ya yule. Ila kwangu mimi nakataa kwa jina la Yesu. Yaani wakileta nzuri zaidi na mimi najenga nzuri zaidi. Na kwako ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Biblia inasema baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Nasema utasa hautasimama kwako. Umaskini hautasimama kwako. Mara 14 tunazipata Jumanne, tunazipata Alhamisi, tunazipata Jumapili. Tukienda times 4 mara 4 kuna mtu atafika mbali. Ninasema hautakuwa na hela keshi, lakini watu wataleta kukuwekea rehani. Hicho kitu cha thamani unachopigania, kuna watu kitawashinda, wataleta rehani kwako. Maana kuanzia saa hii taa yako ikiwaka, wataanza kufikiri una mamilioni wakati kumbe bado hujayashika. Na wakianza kuona hivyo, ujue ndio unabii unaanza kutokea kwako. Sema haleluya. Na kitu gani kinaenda kutokea kwa sasa? Tukimaliza hii leo, alafu tukamaliza Jumapili, watu wataanza kukufuata. Hey, dada jamani, ni azime 400,000. Yaani wewe mwenyewe umelala njaa, lakini mtu anakulilia anaona kama wewe unazo nyingi. Ndio kitu kinakuja. Na hiyo ndio ratiba. Alafu kuna watu sura zenu zitaanza kubadilika. Yaani utaanza kuwa beautiful, sema haleluya. Utaanza kuwa queen. Yaani kuna mtu atawaza akikuona kwenye profile atafikiri labda umefanya makeup, lakini ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Yaani kuna ratiba zinaenda kubadilika kabisa. Mungu aliniambia jana wakati naingia tu kutoka redioni, akaniambia kwa somo hili ninaenda kuwabariki watu. Utafanya biashara, na kueleza utafanya biashara. Na ule mtaa ukizingua, nenda mtaa mwingine, na huko ndiko watakakolijua jina lako. Ni issue tu hapa. Uchawi mkubwa wa Mungu ukogo hapa. Uchawi mkubwa wa mbingu ukogo hapa. Wachawi wakisema haiwezekani, hapa panasema inawezekana. Wachawi wakisema hatafika mbali, hapa panasema utaenda mpaka uzee mwema.
Hapa hapa hapa. Unamuona Pendo alivyotulia mwanao pale, kama wewe. Sasa kwa nini watu wenye akili timamu wasidondoke hapo? Na mimi nataka Mungu akaruhusu vitu vyenye akili timamu ndio vije kwako. Yaani usiletewe mtu tu ameshindikana bora yoyote. Sema amina. Na yule aliyopo kama anakuzingua, anza kucheki mahesabu mapya. Anza kucheki mahesabu mapya. Si ni mahusiano tu haijafungwa pingu. Kama haijafungwa pingu, Mungu ana kitu kipya kitakachokufaa wakati wa furaha. Mwingine mnang'ang'ania vitu vya zamani ndio mnachokea pale. We hamna ndoa hapo. Mahusiano miaka nenda rudi. Unatemeshwa na unafanywa hivi, unaviringishwa, uthaminiwe. Akishika fedha anazificha, we hujui. Akishika fedha anazificha, we hujui. Sikia tu, we nifuate mimi tu, acha huyo anahudumiwa na Bwana. Akishika tu fedha anazificha, maana yake hutafika naye mbali. Akuthamini, akuletee mipango yake, akushirikishe mambo yake, aseme wewe ni mtu muhimu kwangu, hata kama nilikuwa na ujinga umeisha, lakini kwa sasa naomba tusonge mbele. Huyo wa namna hiyo lazima muende naye mbali. Lakini huyu anayekuja ameficha hela mpaka kwenye soksi, alafu anakuambia eti we hani, hey, sijui nini, anakuchatisha usiku kucha kama dalali. Anakuchatisha, peleka kule nyuma madhabahuni, jiongezeni, pita hapa, pita hapa, msiogope, pita hapa, pelekeni kwenye deliverance. Anafunguliwa huyo. Bwana amemuona. Sema amen. Bwana amemuona. Huyu itakuwa jamaa yake anafichaga hela. Sasa tulivyoongea hivi Roho Mtakatifu amemlipua. Ina maana huyu huwa hazioni. Sasa tangu leo ataanza kuziona zinakuja. Na wewe ukiingia kwako unaanza kuziona. Hata kama hauna mtu, wanaojipendekeza watazileta. Na usizikatae kwa sababu hujachukua chao. Mtu anajipendekeza kukupeleka kukupa sijui kuku mbuzi nini. Chukua hela. Chukua. Kwa sababu uzinzi unahesabika kwenye tendo, sio maandalizi yake. Unachukua alafu unagoma, unamwambia mengine haya sasa tumuulize Roho Mtakatifu. Umeokoka lini jamani? Mbona wewe nakujua kabisa unaitwa Hadija. Unaambia neno la Mungu ni lile lile. Punga mkono kama unanipata vizuri. Mimi nakwambia tunaenda kuwatoa machozi maex wenu, sema haleluya. Unaenda kumtoa machozi ex wako, sema haleluya. Lazima Mungu afanye kitu chema. Lazima, kwa sababu mimi nimepatana na Jehova kuhusu kuwasha taa. Na kama kuna mtu nyota yake imeenda kuzimu kwa sababu ndugu alikufa kamuota, nikasema tunalikata daraja, ile nyota tunarudi kuiwashia hapa. Sema amen. Lazima kieleweke. Yaani ulikuwa unachengwa chengwa na hivi vifedha vidogo vidogo, saa hii itakuchenga kwa sababu wajipendekezao, Biblia inasema wajipendekezao ni wengi kuliko unaowaona. Watakuja kwako. Nyosha mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, nimerejea tena kwenye nafasi yangu. Na leo hii ile nuru iliyoaminiwa kwa mataifa na kwa ulimwengu. Toa sauti, toa sauti, sema na kwa ulimwengu. Ile nuru iliyoaminiwa kwenye ulimwengu, ile nuru iliyoaminiwa duniani imenitembelea. Na ile nyota tangu sasa inarejea kwangu. Yale maumivu na yale mateso ninayatupa mbali, hayatarejea tena. Ile nuru na ile nyota, na ile nyota inarejea kwangu kwa jina la Yesu. Tangu sasa ardhi hii niliyoikanyaga itakuwa nuru. Ardhi hii niliyoikanyaga itakuwa baraka. Tangu leo hii nyota yangu italeta mafanikio. Tangu leo hii nyota yangu itawaka kwenye madhabahu hii. Kwa jina la Yesu nitapona. Sema amen. Neno moja kutoka kwa Bwana. Mungu alipokuwa Anaihudumia jamii ya watu wake, alimwambia Musa kwamba amwandae Haruni kwa mafuta ili taa yake Haruni iwake, kwa sababu Haruni alikuwa amefubaa, hakuwa na ramani yoyote ya mafanikio na umri wake ulikuwa umeenda. Musa alikuwa ni mdogo kiumri kwa miaka 83, lakini Haruni alikuwa ametangulia kwa miaka 94. Unaweza ukaona palikuwa na miaka zaidi ya 8. Lakini ilibidi huyu mdogo ashike mafuta, aagize timu imhudumie Haruni, na nyota ya Haruni ikawaka. Biblia inasema Haruni akatajwa nyumbani mwa Bwana na uzao wake. Nataka Mungu akakutaje kwenye hiyo mitaa. Utajwe kwenye hiyo mitaa. Nenda ukatajwe kwenye hiyo mitaa. Na pale unapoishi hawatakukuta pale. Ulikuwa vyumba viwili hawatakukuta hapo. Wataambiwa uko sehemu unajenga. Mahali ulipo hawatakukuta hapo. Kama walikujua utafia hapo, nasema hawatakukuta hapo. Hapo watakuta umepangisha na watakuta unajenga mtaa mwingine. Inua mikono yote miwili, sema haleluya. Taa yako ikawake, sema amina. Nasema taa yako ikawake. Nasema tena taa yako ikawake. Nasema tena taa yako ikawake. Mungu akahamishe baraka zilete kwako. Nenda nyota yako ikawake. Iwe kwenye biashara nyota ikawake. Iwe kwenye kazi yako nyota ikawake. Iwe kwenye uchumi wako nyota ikawake. Iwe kwenye ardhi hiyo nyota ikawake. Inua mikono, sema haleluya. Asante. Ikiwa kuna mtu unaweza ukatamani ufike kwenye madhabahu hii, hakuna sheria. Kwa sababu najua liko agizo. Unaweza kuwa tuna sadaka hata yoyote ya moyoni kwa ajili ya kuzindua nyota siku hii ya leo. Nataka kumaliza. Kuna mtu mwingine anataka ainuke kwenye uchumi, mwingine aponywe afya. Madaktari wanasubiri uwape milioni 1, milioni 2. Lakini sadaka yako ndogo utakayoiweka hapa itafuta zile milioni 3. Kuna mtu anategemea eti mtaji umeuwaza wewe kwamba ukipata 50,000, ukipata 200,000 au milioni 3 ndio utafanya kitu cha maana. Lakini pengine Mungu anataka hiyo shilingi 5,000, 10,000, 1,000 ndio ikawe sehemu ya kuruhusu ile baraka nyingine iendelee. Usiangalie mtaji mkubwa, angalia nguvu za Mungu zitakuinulia watu watakaoleta fedha. Mwambie Mungu, biashara yangu ikaongezeke.